We mbuzi.
Hey.
Amka kwanza tuongee.
Yaani wewe kaka, wewe unanihitaji mimi mbuzi? Wewe unajua mimi wewe?
Kwani umelala hapo?
Kwako pana kuhusu.
Unajua watu wenye jeuri kama nyie huwaga mtoboi. Kwa sababu umekidhi vigezo sasa unajiona kama wewe unaweza kila kitu duniani, si ndio? Unajua unaongea na nani?
Wewe nani?
Mimi ni afisa mkuu.
Wa wapi?
Haijalishi wapi. Sasa kunijua sana, yaani wewe ukishajua afisa ni inatosha.
Ndio nataka nijue afisa mkuu wa wapi?
Nitakueleza mwishoni. Kwanza nikuelezee nia na dhumuni la kukuona hapa nikikuita mbuzi. Unajua mbuzi ni kiumbe ambaye hana akili. Mbuzi ukimkataza hapa, kesho anaweza karudi pale pale. Eti lengo la mimi kuja hapa kukwambia na kuona kama mbuzi, kama nilivyokuambia kwamba mbuzi hana akili. Sasa wewe akili zako zinakuwa kama za mbuzi. Yaani tumeweka vibao huko kwamba uruhusi kukaa au kulala. Faini shilingi 50,000. Wewe umekuja kulala. Nikikulala 50,000 nitakuwa nimekuonea.
Unanidai kama nani yani?
Na kudai mimi kama afisa.
Afisa wa nini?
Nimeshakwambia nitakwambia mwishoni mimi ni afisa wa nini? Maana unaifanya kama hujui.
Maana mume wangu ndo afisa wa hili eneo.
Afisa gani? Wa nini?
Wewe afisa wa nini?
Yeye afisa wa nini? Mimi ndio afisa. Wewe niambie wewe afisa wa nini? Jeshi la polisi? Jeshi la wananchi? Au mgambo?
Afisa mkuu wa serikali.
Afisa mkuu wa serikali. Okay. Poa. Endelea kulala.
Sema wewe afisa wa nini?
Wa mifugo, mwana anatumia akili za mbuzi. Kabidi nikudai. Maana mimi ndo nasimamia mifugo yote, mbuzi, ng'ombe, nini. Kwa kuwa wanatumia akili za mbuzi,